Mungu wetu akanena na Samweli, jaza pembe la mafuta, nenda nyumbani mwa Yese na agiza, humo kuna mfalme. Nimeagiza nitakuonesha yupi mfalme. Nimeagiza nitakuonesha yupi mfalme. Bwana Mungu wetu akanena na Samweli, jaza pembe la mafuta, nenda nyumbani mwa Yese na agiza, humo kuna mfalme. Nimeagiza nitakuonesha yupi mfalme. Nimeagiza nitakuonesha yupi mfalme. Bwana hauoni uzuri wala urefu wa mtu, bali watazama moyo wa unyenyekevu. Daudi akachaguliwa mfalme. Bwana hauoni uzuri wala urefu wa mtu, bali watazama moyo wa unyenyekevu. Daudi akachaguliwa mfalme. Akaja Eliabu mwana wake wa kwanza, akafuata Abinadabu. Wakapita wana wa Yese wakubwa, akaachwa Daudi. Bwana akamwambia, sijamuona mfalme. Bwana akamwambia, sijamuona mfalme. Akaja Eliabu mwana wake wa kwanza, akafuata Abinadabu. Wakapita wana wa Yese wakubwa, akaachwa Daudi. Bwana akamwambia, sijamuona mfalme. Bwana akamwambia, sijamuona mfalme. Bwana hauoni uzuri wala urefu wa mtu, bali watazama moyo wa unyenyekevu. Daudi akachaguliwa mfalme. Bwana hauoni uzuri wala urefu wa mtu, bali watazama moyo wa unyenyekevu. Daudi akachaguliwa mfalme. Ilipofika zamu ya kijana Daudi, Bwana kamwambia Samweli, mpake mafuta kijana Daudi, hata kama ni mdogo. Huyu ndiye mfalme, ndiye niliyemchagua. Huyu ndiye mfalme, ndiye niliyemchagua. Ilipofika zamu ya kijana Daudi, Bwana kamwambia Samweli, mpake mafuta kijana Daudi, hata kama ni mdogo. Huyu ndiye mfalme, ndiye niliyemchagua. Huyu ndiye mfalme, ndiye niliyemchagua. Bwana hauoni uzuri wala urefu wa mtu, bali watazama moyo wa unyenyekevu. Daudi akachaguliwa mfalme. Bwana hauoni uzuri wala urefu wa mtu, bali watazama moyo wa unyenyekevu. Daudi akachaguliwa mfalme. Bwana hauoni uzuri wala urefu wa mtu, bali watazama moyo wa unyenyekevu. Daudi akachaguliwa